ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، tunaendelea biidhnillah jalla wa ala na kitabu chetu cha 100 sualin wa jawabuhu fi aqidati at-tauhid للشيخ عبد العزيز ابن محمد الشعلاني حفظه الله تعالى. Na tulimalizia katika swali la 15. Swali linasema: ma a'zamu ma amara Allah ta'ala bihi, ni jambo gani ambalo ameliamrisha Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo makubwa? Na tukasema inapokuja amrun, kwamba ni amri ya Allah jalla wa ala, yaqtadhi alwujub, huwa inahukumu uwajibu, kwamba hilo ni jambo la lazima, jambo la wajibu. Na tukataja maneno ya mshairi anasema, ma kana ma'muran bihi fadha wajab, kile ambacho kilichokuwa ni chenye kuamrishwa basi hilo ni wajibu. Kwa hiyo aliposema ma a'zamu ma amara Allah ta'ala bihi, ay aujabahu, ni lipi lile ambalo ameliwajibisha Allah subhanahu wa ta'ala, lililoliamrisha kwa kuliwajibisha, ikawa ni lazima kulitekeleza kwake. Tukaona jawabu, a'zamu ma amara Allah bihi, jambo kubwa ambalo ameliamrisha Allah jalla wa ala, aliloliwajibisha Allah subhanahu wa ta'ala, at-tauhidu, ni tauhidi, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa ibadatuhu wahdahu la sharika lahu, nayo hiyo tauhidi kumpwekesha Allah jalla wa ala ni kumwabudia peke yake, la sharika lahu, hana mshirika. Na tukaona nini maana al-ibada, tukasema al-ibadatu ismun jami' likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal af'ali adh-dhahirati wal batina, katika kauli, katika matendo yaliyo wazi na yaliyo siri, hizo ni ibada. Na tukasema pia maana nyingine al-ibadatu al-khudu'u lil-ilahi, ni kule kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ala wajhi at-ta'dhim, katika ile sura ya unyenyekevu, ile sura ya kutukuza, yani unamnyenyekea Allah jalla wa ala katika sura ya kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, na unayafanya hayo wahdahu, unamfanyia peke yake jalla wa ala, la sharika lahu, hali ya kuwa hana mshirike Allah subhanahu wa ta'ala katika kuabudiwa wala katika kunyenyekewa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu aliye juu, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, na hakika tumepeleka katika kila watu mtume, ani'budu llaha, ili aabudiwe Allah subhanahu wa ta'ala, wajtanibu at-taghut, na ili wajiepushe na taghut. Na tukasema at-taghut kullu ma yu'badu min dunillah, kila kile ambacho kinachoabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, kila kile ambacho au yule ambaye anaabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ama huyo ndo atakuwa ni at-taghut. Kila yule ambaye anaabudiwa kinyume cha Allah jalla wa ala. Unaomba kwa mwingine asiyekuwa Allah ni taghut. Unaelekeza maombi yako kwa mwingine asiyekuwa Allah ni taghut. Unataka uokovu, unataka msaada, unahitajia chochote, unategemea kwa mwingine asiyekuwa Allah jalla wa ala, hiyo ni taghut. Naam. Kwa hiyo tukaona ya kwamba a'dhamu ma amara Allah bihi huwa at-tauhid. Jambo la kwanza ambalo ameliamrisha Allah jalla wa ala ni tauhid, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akapeleka mitume kwa watu ili ya kwamba hao mitume wawaamrishe watu ubudullaha, Wawaambie hawa watu muabudie Allah subhanahu wa ta'ala, na wawaambie ijtanibu taghuta, jiebusheni na kumshirikisha Allahu jalla wa ala na kila lile ambalo litakalokuwa ni sehemu ya kumshirikisha Allah. Haya ndiyo yalikuwa malengo ya Allah, mpaka akaomba watu na akawaleta katika hawa watu mitume wapeleke ujumbe, risala itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili watu wampwekeshe Allahu jalla wa ala na wajiepushe na kumshirikisha Allahu subhanahu wa ta'ala. Hilo ndilo jambo kubwa. Sasa ikiwa hilo ndilo jambo kubwa la kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, sasa je, ni vipi vigawanyo vya tauhid? Ma aqsamu tauhidi, ni vipi vigawanyo vya tauhidi, ambalo ni swali la 16. Baada ya kufahamu ya kwamba jambo kubwa ambalo ameliamrisha Allahu jalla wa ala ni tauhidi, sasa je, ni vipi hivyo vigawanyo vya tauhidi, vigawanyo vya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala? Ma aqsamu tauhidi, ni vipi vigawanyo vya kumpwekesha Allahu jalla wa ala? Hapa tunahitajika tupate tambihi katika jambo moja. Tunaposema vigawanyo vya tauhidi, haina maana ya kwamba tumemgawa Allahu jalla wa ala katika kumpwekesha, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yani amegawanyika Allahu jalla wa ala, ima amegawanyika katika uluhia au rububia au katika asmaullah wa sifatuhu. La, haina maana hiyo. Yani hatumgawi Allahu jalla wa ala, bali Allah subhanahu wa ta'ala ahad, ni mmoja. Qul huwa Allahu ahad, sema Allahu jalla wa ala ni mmoja, isipokuwa Allahu jalla wa ala anapwekeshwa katika ahwal, katika hali, lakini hali zote hizi zinamrudia Allahu jalla wa ala peke yake. Kwa hiyo vigawanyo hivi havina maana kwamba tunamgawa Allah katika mafungu. Hapana, Allahu jalla wa ala ni mmoja, wala hatumgawi Allahu subhanahu wa ta'ala, bali ni vigawanyo vinavyoonyesha ahwali za kumpwekesha Allahu jalla wa ala katika hali zote, na vigawanyo hivyo vitatu vinaingia hali zote za kumpwekesha Allahu subhanahu wa ta'ala. Sasa ma aqsamu tauhidi, ni vipi vigawanyo vya tauhidi? Aljawabu, jawabu tauhidur rububiyyati. Na hilo tunapata kuliona pia vile vile katika maneno ya Allah kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja, lakini katika kupwekeshwa kwake kuna ahwali, kuna hali za kupwekeshwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukitaja hivi vigawanyo vya tauhidi, tutataja na dalili yenye kuonyesha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe hivyo ndivyo ambavyo ameamrisha apwekeshwe katika zile ahwali hizo, katika hizi ahwali tatu. Hali ya kwanza ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ar-rububiyya, yani tauhidur rububiyyati, upwekeshwaji wa malezi ama kupwekesha kwa malezi. Tauhidur rububiyyati, kupwekesha kwa malezi, kwamba watu wakampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika malezi, kuanzia kile ambacho anachokianzisha taratibu, na tulitaja juzi ma maana rabbu, nini maana ya ar-rabbu, neno ar-rabbu nini maana yake? Man nashaa shay'a min halin ila hali tamami, ni yule ambaye anayekianzisha kitu kuanzia hali kwamba kiko katika hali fulani mpaka anakilea katika hali ya ukamilifu. Hadha huwa ar-rabbu, huyu ndiye mlezi. Kwa hiyo ar-rabbu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye yeye ndo anatakikana kupwekeshwa katika malezi yake tabaraka wa ta'ala, ambaye yeye analea kuanzia kitu kikiwa chini. Kwanza yeye ndio mwenyewe anakianzisha na anakilea mpaka katika hali ya ukamilifu. Anaanza kumlea mtoto hali ya kuwa bado yupo katika hali ya maji, kwamba yupo katika sehemu ambapo ya hali ya maji maji, sehemu ya mwanamme, mpaka anaenda kutungwa kwa mwanamke, na mwanamke naye anapatikana maji yake, panafungamana baina ya maji ya mwanamme na maji ya mwanamke. Baada ya hapo yanapita masiku, panatengenezwa pande la damu. Baada ya kutengenezwa pande la damu, panatengenezwa umbile la kiumbe, kinapuliziwa roho. Baada ya hapo kiumbe hicho kinakula kupitia damu, anakula damu ya mama.
Mpaka inafikia miezi 9 mtoto huyo anatoka katika tumbo la mama. Baada ya hapo mtoto huyo akishatoka katika tumbo la mama anakuja duniani ananyonya bado maziwa ya mama yake. Na ndiyo maana mtoto hapewi jina mpaka kuanzia siku 7. Kwa nini? Kwa sababu kuanzia siku 7 mtoto ndo anakamilika maumbile yake halisi ya kibinadamu. Yaani maumbile halisi ya mtoto yanakamilika akiwa na siku 7 akiwa duniani. Ndio maana unaweza kukuta mathalan mtoto amezaliwa halafu sura yake haieleweki kafanana na nani, lakini mpaka siku ya 7 ndio mtoto anakuwa anaeleka, huyu amefanana na fulani. Pale ndio umbile lake limekamilika la kibinadamu. Au jambo jingine, kwa mtoto hanyolewi nywele zake mpaka atakapofika siku 7. Kwa sababu gani? Kwa sababu bado hata ile ngozi yake inakuwa bado haipo katika umbile la kibinadamu. Ili ngozi yake iwe katika umbile la kibinadamu inahitajia siku ili ile ngozi itengenezwe katika umbile la kibinadamu. Baada ya siku 7 mtoto wa kiume ndo ananyolewa nywele zake, kwa sababu pale ndo anakuwa maumbile halisi ya ubinadamu yanakuwa yamekamilika. Ndio maana tunampokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika tauhidur rububiyya, na hata kuja kuona mbele dalili yenye kuonyesha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anatakikana apwekeshwe katika malezi ye Allah jalla wa ala. Wa tauhidul uluhiyya, na tauhidi ama na kupwekesha katika uungu, ai katika ibada. Yani tauhidul uluhiyya maana tunakusudia ni tauhidi ya uungu, maana ni tauhidi ya ibada, kwamba ibada zinafanywa kwa ajili yake peke yake Allahu jalla wa ala. Kwa hiyo tauhidur rububiyya ni tauhidi ya malezi, ambayo tauhidi hii ya malezi tutakuja kuona ni nini maana ya tauhidi ya malezi, ambayo ni malezi kama vile tulivyosema, kumlea mtoto kutoka hali ya kuwa bado ni maji ni ya mwanamme na maji ya mwanamke yakakutana, pakatengenezwa mtoto mpaka akawa mtoto mpaka kuzaliwa kwake, ambayo hii ndio tauhidur rububiyya ya malezi. Na kuna tauhidul uluhiyya, anapwekeshwa Allahu jalla wa ala katika ibada, ibada zinazofanywa afanyiwe peke yake Allahu jalla wa ala bila kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na tauhidi ya tatu ni tauhidul asma'i was sifati, ni tauhidi kupwekeshwa Allahu jalla wa ala katika majina na sifa, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anapwekeshwa katika majina yake tabaraka wa ta'ala na anapwekeshwa katika sifa zake subhanahu wa ta'ala. Sasa je, ni ipi dalili ambayo inaonyesha kwamba Allahu jalla wa ala anapwekeshwa katika hali tatu? Ni maneno Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Maryam aya ya 65, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, rabbus samawati wal ardh, Mola mlezi wa mbingu na ardhi, wama bainahuma, na vilivyomo baina yake, fa'buduhu, basi muabudieni Allah, wastabir liibadatihi, na subiri katika ibada zake. Hal ta'lamu lahu samiyya, hivi je unafahamu ya kwamba Allah ni mwenye kuitwa kwa majina? Maneno haya Allahu jalla wa ala anasema rabbus samawati wal ardh, Mola mlezi wa mbingu na ardhi, wama bainahuma, na vilivyomo ndani yake, baina vilivyomo ndani ya mbingu na vilivyopo baina ardhi na vilivyopo baina yao. Ambapo hapa kupitia maneno haya tunapata tauhidi gani? Mola mlezi wa mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake. Tauhidur rububiyya, tauhidi ya malezi, kwamba yeye analea mbingu na vilivyomo ndani ya mbingu, na analea ardhi na vilivyomo ndani ya ardhi, na analea baina ya vilivyomo katika mbingu na ardhi. Na aliposema fa'buduhu, basi muabudie yeye, fa'buduhu, basi muabudie yeye, wastabir liibadati, nafanya subra katika ibada zake. Kwa hiyo bado tupo katika tauhidu al-uluhiyya. Wastabir, fanya subra, subiri hali ya kuwa unamwabudia Allah, usichoke kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake tabaraka wa ta'ala. Kisha akasema hal ta'lamu lahu samiyya, hivi je unafahamu ya kwamba Allah yeye ni mwenye kuitwa? Maanake anaitwa kwa nini huyo? Kwa majina na sifa zake.
Kwa hiyo ni wazi ya kwamba Allahu Jalla wa Ala, hii ni suratu Maryam aya 65, ni wazi ya kwamba Allahu Jalla wa Ala yeye mwenyewe ameelekeza ya kwamba watu wampwekeshe yeye katika hali tatu. Hali ya kwanza ni katika malezi. Uangalie wewe hali gani wewe unatakikana kumpwekesha Allahu Jalla wa Ala katika malezi, na ufahamu ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye Ar-Razzaq, mwenye kutoa riziki, Ar-Rabb, yeye ndiye Mola mlezi Allahu Jalla wa Ala. Ufahamu ya kwamba yeye ndiyo Munazzilul Matar, ndiye mwenye kuteremsha mvua. Kila kile ambacho kinachotokea unachokiona uelewe ya kwamba yeye Allahu Jalla wa Ala yeye ndiye anaelea na hayo matukio anayaleta yeye tabaraka wa taala. Hii miche yote, kilimo mtu anacholima ajue kwamba ni Allahu Jalla wa Ala, yeye ndiye anayeotesha na yeye ndiye anayetaka kwamba ifikie hali fulani miti isiyote, ifikie hali fulani miti iungue na jua, ni Allahu Jalla wa Ala. Hakuna kusema kwamba huyu ni fulani bwana, huyu atakuwa ni fulani kanifanya. Hapana, ni Allah Jalla wa Ala. Na haya tutayaona katika nini maana ya tauhid ar-rububiyyah. Kwa hiyo vigawanyo vya tauhidi ni vitatu. Ma aqsamu tauhidi, ni vipi vigawanyo vya tauhidi? Tauhidur rububiyyati ni tauhidi ya malezi, wa tauhidul uluhiyya na tauhidi ya ibada, wa tauhidul asma'i was sifati na tauhidi ya majina na sifa. Na dalili ambayo inaonyesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala yeye anapwekeshwa katika tauhidi tatu ni kauli yake Allahu jalla wa ala katika suratu Maryam, anasema rabbu samawati wal ardh, Mola mlezi wa mbingu na ardhi, wa ma bainahuma, na vilivyopo ndani yake, fa'buduhu wastabir liibadatihi, basi muabudie Allah nafanya subra katika ibada zake. Hal ta'lamu lahu samia, hivi je unafahamu ya kwamba Allahu jalla wa ala ni mwenye kuitwa, ana majina Allahu jalla wa ala? Swali la 17 anasema ma taarifu tauhidi rububiyyati, ni ipi maana ya tauhidi ya malezi? Nini maana yake? Maana yake ni kwamba ifradullahi fi af'alihi, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika matendo yake. Mfano kama vile mithlu al-khalqi, kuumba. Tumetaja hapa mfano wa uumbaji, namna gani Allah subhanahu wa ta'ala anavyowalea watu katika kuumba, anavyowalea watu katika kuumba. Huku kuumba pia kunaingia katika kuotesha. Ye Allahu jalla wa ala ndiye ambaye anayechipuza mbegu. Mbegu ikiwa imekauka, mbegu imekauka ikakaa katika ardhi, ikaoza mbegu ile, na baada ya kuoza ikatoa mche, ule mche ukamea, ukapea, ukawa mkubwa wenye kutoa matunda. Anayefanya haya ni Allahu jalla wa ala. Yeye mwenyewe ndiye atakayetaka sasa ifikie mti huo umefikia kiwango gani, utoe matunda kiasi gani, na yeye mwenyewe ndiye anayetaka ya kwamba huu usitoe matunda, huu utoe matunda, huu ucheleweshe, huu usicheleweshe, huu utoe mwezi mmoja, huu miezi mitatu. Hii ni kazi ya Allah. Kwa usije ukamlaumu mtu kwamba mbona sasa shamba langu nimejitahidi, nikalima mwenyewe, nikajitahidi kweli kweli, kwa nini mbona mazao hayakuota? Elewa Allahu jalla wa ala yeye ndiye aliyetaka hayo. Wewe unachotakikana ni kuelekeza nafsi yako kwa Allah, usilalamike kwa mtu. Allah jalla wa ala ndiye anayeumba na anayefisha. Akifikia kiumbe wakati fulani katika umri aliyotaka Allah, basi kiumbe hicho hufishwa. Hii ni kazi ya Allah, hakuna anayefanya hayo zaidi ya Allahu jalla wa ala. Hivyo wewe unatakikana linapotokezea jambo katika mambo mithili ya hayo, uone ya kwamba aliyefanya haya ni nani? Ni Allahu jalla wa ala. Na ndio maana kunapotokezea msiba tunasemaje? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, hakika sisi ni wa Allah, wa inna ilayhi raji'un, na hakika sisi kwake yeye tutarejea. Hii ndo maana ya inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sisi ni wa Allah, kwa maana pametokezea msiba, kimeondoka kipenzi cha kwako ukipendacho, lakini watakikana useme maneno ya tauhid ambayo ni maneno ya tauhid rububiyya, unaiwakilisha tauhidi kwa Allah na kuirejesha tauhidi kwa Allah. Sisi ni wa Allah na hakika kwake tutarejea tabaraka wa taala, tutarejea sote kama alivyoondoka huyu, basi na sisi ni wenye kufuatia. Wewe unatakikana urejeshe kila kinachotokea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pia vile vile warizqu, na jambo la kuruzuku. Allahu jalla wa ala anaruzuku subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye anayetoa riziki. Akitaka upate riziki nyingi ni yeye Allahu jalla wa ala, akitaka upate kidogo ni yeye Allahu jalla wa ala. Hakuna ambaye anamfanya huyo apate kingi na yule apate kidogo isipokuwa ni Allahu jalla wa ala. Ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule ambaye anamruzuku yule ambaye asiyekuwa na kazi, akatoka asubuhi na akarudi jioni, hali ya kuwa ameshiba na familia yake ni yenye kushiba kama vile ndege. Ni nani anafahamu kazi ya ndege? Kuna mtu anafahamu kwamba ndege anafanya kazi fulani na analipwa mshahara fulani? Ni nani yule ambaye anamruzuku yeye hali ya kuwa hana kazi, anatoka makazi yake hayaeleweki na anarudi hali ya kuwa ni mwenye kushiba? Ni nani anemruzuku ndege? Ni Allahu jalla wa ala. Kwa hiyo wewe unatakikana kile unachokipata ujue kwamba ni Allah, hata katika kutafuta kwako. Hakuna kuweka itikadi wakati fulani ndo wa biashara, wakati huu si wa biashara. Ni nani amekupatia maneno hayo kwamba huu wakati wa asubuhi ndo wa biashara, wakati huu si wa biashara? Kwa hiyo mtu anaweza akaacha ibada zake kwa sababu ati wakati huu kaona yeye kwamba huu ndo wakati wa biashara na ule wakati si wa biashara. Ni nani anayeruzuku waja? Wewe unatakikana uweke moyoni mwako kwamba Allahu jalla wa ala yeye ndiye mwenye kutoa riziki. Alichoniandikia leo, alichoniandikia leo Allahu jalla wa ala, hata apite nani, hakuna ambaye atakayeweza kuzuia ama kushika kile ambacho alichokiandika Allahu jalla wa ala kwangu, hakuna. Hili ulielewe. Na hapa ndio tupate kuona kwamba tuondoshe hofu ya maisha au kuweka itikadi ya kwamba hakuna kupata riziki mpaka usome secular. Si sawa. Hatusemi maneno haya watu wasisome, wasome, kwa sababu ni katika ilmu ya faradhi, wasome. Lakini si kuitakidi kwamba asiyesoma sekula hana maisha. Ni nani anayeruzuku yule ambaye hana sekula, hajui soma wala kuandika, na anamruzuku Allahu jalla wa ala? Tena waweza muona kwamba yeye ana pesa zaidi kuliko wewe mwenye sekula. Kwani wangapi tunakuta kwenye makampuni wapo hajui kusoma wala kuandika, anakuajiri wewe ambaye una degree yako. Yaani yeye hajui kusoma wala kuandika, anakuajiri wewe una degree, una master, una PhD na unamheshimu. Kumwambia bosi, hebu soma hapa. Ah, mimi hata sijui, wewe soma tu. Hajui. Hii ni kazi ya Allah. Kwa hiyo unachotakikana ni kumpwekesha Allahu jalla wa ala katika malezi, katika kutoa riziki. Mvua pia vile vile, hakuna anayeteremsha mvua isipokuwa Allahu jalla wa ala. Hakuna anayeteremsha mvua isipokuwa ni Allah. Ukiona mvua ni chache, kipindi hichi imekuja chache, kipindi hichi imekuja nyingi, huyo anayefanya hayo ni Allahu jalla wa ala. Maana kuna watu mathalan, nimeona hayo baadhi ya vijijini huko, ikifika kipindi cha kilimo halafu wanajua huu ni wakati wa mvua, mvua isinyeshe, wanamtafuta ni nani hapa mtaani kwetu mchawi. Wanamkamata yule bwana mchawi, wanamrandisha, wanampiga, kwa sababu wakiamini kuwa yeye ndiye ambaye amezuia mvua. Hii ni itikadi batil, itikadi hii ya shirki. Unaamini ya kwamba anayeleta mvua na kuzuia mvua ni kiumbe wala si Allah. Hii ni itikadi ya ushirikina.
Tunaelewa nzuri hapo eh? Bali kinachotakikana ala al-abdi, amini ya kwamba anayeruzuku na anaelea ni Allahu jalla wa ala, anayeteremsha mvua ni Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna mwingine isipokuwa ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Na dalili katika hilo ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema Allahu khaliqu kulli shay'in, Allah ndiye muumbaji wa kila kitu. Maanake hii ni dalili yenye kuonyesha juu ya tauhidu ar-rububiyya, tauhidi ya malezi. Swali la 18 anasema ma taarifu tauhidi al-uluhiyyati, ni nini maana ya tauhidi ya uluhiyya, ya uungu, ya ibada? Ifradu llahi bi af'ali al-ibadi allati shar'aha lahum. Ifradu llahi, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, bi af'ali al-ibadi, kwa matendo ya ibada, allati shar'aha lahum, ambayo amewekea sheria Allah subhanahu wa ta'ala. Ifradu llahi bi af'ali al-ibadi, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa matendo ya waja, allati shar'aha lahum, ambayo amewekea sheria juu yao Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana unapotakikana wewe, unachotakikana wewe ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika matendo yako, katika ibada zako. Mithlu, mfano akasema ad-du'a, kuomba, wadhabhu, na kuchinja, wasujudu, na kusujudu. Ukaomba dua, ukamwelekezea dua Allah, ukachinja kwa jina la Allah na kwa ajili ya Allah, si kuchinja ukawachinjia mizimu au ukachinja ukawachimbia mababu na wengineo katika wanadamu, bali uchinje lillahi jalla wa ala. Wasujudu, na ukasujudu, kusujudu kwa maana yake ukasujudu lillahi jalla wa ala, na ukamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, ukaleta sijida kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na haya ameyasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin, na wala hawakuamrishwa wao isipokuwa ni kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala mukhlisina lahu ddin, hali ya kumtakasia Allah katika dini, hunafaa, bila ya kumshirikisha Allah, hali ya kujiepusha na ushirikina. Ni dalili yenye kuonyesha kuwa waja wameamrishwa wampwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo hii ni tauhidu al-uluhiyya. Na swali la 19, ma taarifu tauhidi al-asma'i was-sifati, ni nini maana ya tauhidi ya majina na sifa? Huwa ifradu Allah subhanahu, ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, bima yakhtassu bihi min asma'in wa sifatin, katika yale ambayo yanayomuhusu katika majina, yanayomuhusu yeye katika majina na sifa. Watu wakampokesha Allahu jalla wa ala katika majina yake na katika sifa zake. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema walillahi alasmaul husna, na Allah subhanahu wa ta'ala ana majina mazuri. Allahu jalla wa ala ana majina mazuri subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hizi ndizo aina tatu na vigawanyo vitatu vya at-tauhidu: tauhidur rububiyyati wa tauhidul uluhiyyati wa tauhidul asma'i was sifati. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu, laysa kamithlihi shay'un, hakuwa yeye si mwenye kufanana na chochote. Wa huwa as-sami'ul basir, naye Allah ni msikivu na muoni. Ana majina mazuri na ana sifa nzuri subhanahu wa ta'ala, na wala hafanani na chochote tabaraka wa ta'ala. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam.